Takwimu za Jeshi la Polisi Tanzania katika kipindi cha Januari hadi Disemba 2021 zinaonyesha matukio 11,499 ya ukatili kwa watoto yaliyotolewa katika taarifa za vituo vya polisi, huku makosa ya ubakaji yakiongoza yakiwa ni 5899, ulawiti ukifikia 1114. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali imekuwa ikiongeza madawati ya jinsia katika ngazi mbalimbali ili kuongeza huduma katika maeneo mengi hapa nchini. Juhudi hizo za serikali zinaungwa mkono na wadau mbalimbali, ambapo Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam kupitia Dekania ya Gaspar na Thomas More wamekutanisha vijana na watoto zaidi ya 1700 wakilenga kuwapa mbinu za kukabiliana na ukatili. Padri Dominic Somola ni paroko katika Parokia ya Bikira Maria wa Mlima Karmeli, lakini pia ni dekano wa Dekania ya Mtakatifu Gaspari. Anataka misingi ya pamoja katika kuiokoa jamii.
Vijana wengi sasa hivi wanaathirika pia sana kutumia masaa mengi sana katika kutazama vitu hivi electronics. Kwa hiyo haya yote ni sehemu ya mada na ambayo tunaamini pia zitawasaidia katika kipindi hivi vya likizo. Hilo ndio lengo kuu hasa la kuliandalia taifa kizazi chenye afya, kizazi chenye maadili, kizazi cha wale wanaojitambua. Kwa hiyo rai yangu kwa upande mmoja, kila mahali, kila kanisa, kila imani, kuweka misingi, ulinzi, kutetea, na hata vyombo vya dola vipo kwa ajili ya kusaidia kurekebisha hii hali katika jamii.
Wanawake wa Katoliki WAWATA wa dekano hizo wanaeleza namna wanapambana kumlea mtoto awapo likizo.
Namshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kuwa mmoja wa watoa mada katika siku ya leo hapa Bunju. Watoto wengi sasa hivi wanapata changamoto ya kupata kukosa haki, hasa wanapopata na matatizo ya kuonewa au kufanyiwa vitendo vibaya. Tunasoma kwenye mitandao, tunaona kwenye vyombo vya habari, watoto wengi sana wanafanyiwa vitendo vibaya na hawasemi, wanalawitiwa, wanabakwa, lakini hawasemi. Sasa nimewatoa uoga wawe tayari kuongea, hata kama yule mtu amemtendea vibaya, amemtishia, lakini awe tayari kutoka na kusema.
Watoto wengi sana wanakuwa wananyanyasika kwa namna moja au nyingine, lakini hajui alisemee wapi na hajui namna gani ya kujikinga na hajui namna gani zile mbinu za kuweza kutambua kwamba hichi kitendo ninachofanyiwa si haki.
Gloria Sei ni mmoja wa walengwa, anaeleza faida za mafunzo hayo.
Tumeona, tumefundishwa kwamba ukiona mtu haumfahamu, haufanyi nini, amekuita, usiende, usimsikilize, kwa sababu hiyo inaweza ikawa sosi mojawapo ya kukufanya ukaingia katika njia mbaya au ikakupata kitu kibaya.
Huduma hii ambayo imewakutanisha watoto kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam ilikuwa na mada kadha wa kadha ikiwemo kujitambua na matumizi ya mtandao katika kuwalinda dhidi ya vitendo vya ukatili. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.